Nafasi hizi wengi kwa sababu ya fursa zilizopatikana, na nina imani kubwa sana kwamba ninyi mlioteuliwa mtakwenda kutekeleza wajibu wenu. Nilikuwa napata taarifa leo kwamba waliochukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za ubunge na uwakilishi katika nchi nzima kupitia Chama cha Mapinduzi walikuwa 10,367, na katika hao ambao wamekamilisha taratibu zote na kurudisha fomu zao zikiwa kamili ni 10,321. Kwa hiyo wale ambao hawakuzirudisha ni 46 katika nchi nzima. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni watu wengi walijitokeza sana. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwamba katika chama kimoja wagombea kwenye kiti tu cha ubunge, bado udiwani, kwenye ubunge tu 10,367. Na mimi nawapongeza sana wote waliojitokeza kwenda kuomba nafasi mbalimbali kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambacho nina matumaini makubwa kura za maoni zitaanza leo na kesho. Ni matumaini yangu viongozi watakaosimamia kura hizo za maoni watasimamia kwa uwazi, bila mizengwe yoyote, ila kila mwenye haki aweze kupata haki yake. Na mimi ningetamani sana viongozi wa chama changu ambao watasimamia uchaguzi huu kwa leo na kesho, kura zikishamaliza kupigwa zikafanyike kama tulivyofanya kwenye halmashauri kuu, zihesabiwe hadharani. Anayepata zero aipate hapo hapo, anayepata zote iwe pale pale. Na huu uwazi nafikiri utaendelea kujenga umoja wa sisi wana CCM. Kwa hiyo viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi mnaosimamia uchaguzi huu kwa leo na kesho, ninatamani sana na nitafurahi sana kuona kura hizi zinahesabiwa hadharani mbele ya wajumbe, ili kila mmoja ajue alichopata. Na hii ndiyo demokrasia na ndiyo kukua kwa demokrasia. Kwa ndugu zangu ninyi mlioteuliwa katika nafasi mbalimbali, ninajua mtakwenda kujitahidi kufanya